Hivi. Ndani.
Mwache, mwache mdogo wangu.
Ndani. Ndani. Ndani.
Wewe shemeji.
Wewe niache.
Kweli. Kweli. Hebu tafutani bwana. Niache huko. Niache. Kweli, niache.
Sasa kama unashindwa kunipa thamani mimi kama mwanamke kwako, ukaona bora umpe thamani huyo kinyago, tutaona.
Ndio.
Naombeni yule mwanaume kila atakapofika nyumbani kwa yule mwanamke akutane na damu muda wote, masaa yote, damu isiyokauka. Yule mwanamke atokwe na period muda wote, na atakaposogea tu kwa yule mwanamke aone sura yangu mimi, anikumbuke mimi tu, na hata kimlazimisha asiwe na hisia naye kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hilo ombi langu.
Akafanikiwa.
Mahusiano ya roboro jengwa na upendo, na familia iliyo bora jengwa na upendo. Mifarakano humalizwa na upendo.
Mdogo wangu. Inaona Mungu wangu.
Kama unavyoona dada,
Wewe. Na hapo ulipokuwa nilikuwa kweli? Mama yangu.
hali ndo kama hii dada unavyoiona,
Yaani mpaka emu. He! Kwanza kaa hapa. Hivi mdogo wangu, hali unapitia ulishindwa mimi kuniambia mapema?
ndo kama hivyo dadangu. Yaani nimekuwa sina raha hata kwenye ndoa yangu.
Na wewe shemeji anasemaje kuhusu hiyo hali yako?
Aseme nini dadangu?
Yaani ameshindwa hata kukupeleka hospitalini, hata kutafuta hata mashema, wachungaji, watu waje kukusaidia, wajue nini shida hapo mdogo wangu kweli?
Yaani hilo swala ndo halitaki hata kulisikia, hataki kabisa.
Ah. Kwanza mdogo wangu umepatwa na nini? Maana wewe haukuwa hivyo. Yaani wewe sio mtu wa hivyo. Yaani wewe sio mtu wa kupooza. Wewe unashindwa kumsusa mume.
Yaani nimekwisha kueleza haya makorokoro yako hapa, makorokoro yako unapotoka unayavua, unatafuta sehemu gani ya kuyaweka? Unayaweka sehemu nzuri. Eh? Wewe unakaa tu unajisahau, unakwambia kuvimwaga mwaga hapa mimi sipendi. Eh? Wewe unakaa kabisa hivi hivi ikiangalia hivi. Vipi kuhusiana na hivi vitu?
Jamani, mume wangu, mbona unanizalilisha kiasi hicho?
Eh? Sio kudhalilisha. Wewe namna hii hivyo angalia. Usi uchafu hii ni kitu gani? Si uchafu nishakwambia kama sitaki mimi.
Kwani unanifanyia hivyo, unanizalilisha?
Wewe ni ujinga.
Basi uniite hata ndani tuongee.
Alafu nikwambia kitu kimoja, sikia. Kwanza mimi nishachoka kabisa. Sina faraja kwenye ndoa yangu. Eh? Sina maisha mazuri mimi kwenye ndoa. Kila nikihitaji faraja ya ndoa yangu. Una mambo kama haya. Haya mambo gani unafanya namna hii? Eh? Mimi nahitaji penzi. Eh? Nahitaji marafidavi. Eh? Nikirudi namna hii nakutana na vitu kama hivi. Eh? Wewe unataka hivi mimi wapi na wapi? Yaani kile nakwambia.
Subiri, subiri, subiri mume wangu, kwani mimi nahitaji kwa hali kama hii?
Mambo haya mimi nimechoka.
Mimi mwenyewe sipendi, inanichosha, ila naona tu.
Wewe usinisumbue mimi.
Ya kutani.
Nakuaibisha nini? Yaani sitaki kuona mambo kama haya tena. Haya mambo siyataki. Unaondoka, unaondoka. Haya sawa.
Hivi wewe shemeji, una akili timamu wewe? Una akili timamu?
Mimi naendelea kupika ndani.
Wewe tulia, unaendelea kupika ukapika ndani. Hivi una akili timamu wewe? Mdogo wangu anateseka, unashindwa kumhudumia, unaweza tena na mama yuko juu. Hivi mzima wewe? Shemeji, huyu ni mkeo. Kwa hali yoyote ile unatamani kuwa mkeo tu. Kwa staili hiyo unavyomzalisha hawa majirani wanaopita baba wanapokuangalia hivi unaona ni sawa unachokifanya? Hali hii inakuwa nao damu zinamtoka hivyo. Hivi shemeji kweli inakuingia akilini unamwosha mkeo anateseka hivi alafu unamwangalia tu. Hivi ni mwanaume gani ambaye atakuwa mkeo anateseka kama hivi unashindwa kumpeleka kwa mchungaji akaombewa? Eh? Unashindwa.
Hivi ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe unakuja kunichanganya hapa akili. Sawa? Mimi ni mwanaume na sio mwanaume suruali, lakini mdogo wako amenishinda tabia yake. Hebu angalia anachokifanya hapa. Muda wote anachuruzika kama whisky.
Eh! Taratibu, amekuta kwa hiyo unavyoongea kwa sauti hawa majirani wanaopita huko wanapokusikia.
Watu wasikie. Watu wasikie. Amenichosha huyu. Tayari. Huyo tayari.
Mdogo wangu.
Mwangalie tayari.
Wewe nisikilize, mdogo wangu. Mbona ulikuwa mbona umebadilika kiasi hicho? Umeelewa kwani wewe?
Dada, mimi mwenyewe sielewi, sielewi.
Mwangalie. Tayari unaona?
Tayari kitu gani bwana kelele bwana wewe?
Tayari. Ndio mateso unayoyapata mimi kila siku haya.
Wewe mdogo wangu, yamkini kuna kitu kinanifanyia haiwezekani.
Eh?
Mdogo wangu mimi hajakuwa hivi, hajawa hivi.
Wewe, la dunia mimi nazikosa kwa ajili ya mambo kama haya.
Jamani,
Mimi nifanye kitu gani? Kosa langu lipi mimi kuoa?
Kama unashindwa unakosa labda kwa mkeo, unashindwa kumhudumia, akapona. Hivi akipona huyu faida ya nani? Ya kwako ya kwake? Wote mnapata raha mkikutana.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mungu ameumba lazima mwanamke aingie kwenye siku zake. Sawa? Na hii siku zake mimi sijui ni lini mwisho. Kila siku siku yake, siku yake, siku yake ni mwezi.
Kama wewe unaona hivyo kila siku siku yake, wewe kwa nini unashindwa kumpeleka hospitali?
Mwezi, mwezi. Wewe na mimi namtibia nini huyu? Hospitali. Hospitali. Hospitali wanazuia hii kitu.
Mimi naondoka naye. Sasa wewe kama unataka kumjali, naondoka naye kwetu, hajaua huyo.
Nenda naye. Kwanza nishamchoka.
Niondoke naye, niondoke.
Nenda naye.
Hapa huna mwanaume.
Mwanamke gani huyo?
Mimi si nimekwambia huyu sio mwanaume, naondoka naye na ole yako kuleta mbali zako nyumbani kwetu.
Nenda naye. Nakwambia unioni?
Wewe lazima kabisa kichwani.
Nasema hivi mchukue na naye. Kwanza nimemchoka, mwanamke gani haeleweki? Muda wote akikaa tu mbwa, akikaa kidogo tu mbwa. Wa nini mimi huyo?
Unakuwa kusema eti miuno miuno.
Mchukue na naye.
Mtibie mke wako apone, mwangalie.
Mimi sio daktari wala sio Mungu.
Toka huko.
Mwenye peleka, mchukue.
Ndio naondoka na mdogo wangu.
Nenda.
Uone leta hizo mbali zako nyumbani kwetu afu uone.
Nenda.
Kama utamhitaji, tuma hela akatibiwe. Huwezi tunza kipago.
Kwani anaumwa huyo? Huyo anaumwa?
Ndio utajua sasa kama anaumwa au unakaa unakata mume wangu kumdhalilisha. Mchana kuta asubuhi, mchana jioni ni kuwahi kumdhalilisha. Hivi mwanamke gani ambaye utumia akili wewe?
Nenda naye. Mwanamke atakuwa huyo.
Naondoka naye, naondoka.
Mwanamke muda wote anachuruzika tu.
Nakwambia hivi naondoka naye.
Nenda.
Kwani ulimkuta anachuruzika?
Nenda.
Ulimkuta anachuruzika?
Nenda, nenda naye.
Ulimkuta anachuruzika?
Nenda naye.
Fezuri mkubwa wewe.
Ovyo.
Wote unaijua wewe. Nyamaza mdogo wangu.
Mwembamba kama kisiki.
Oh, toka huko.
Kwanza nimegaidi, nimegaidi, nimegaidi. Nimegaidi.
Ah, mdogo wangu.
Ndani.
Mwache, mwache mdogo wangu.
Ndani. Ndani. Ndani.
Wewe shemeji.
Wewe niache.
Yaani nakwambia hivi, na nitakujazia tu watu.
Wewe. Nenda.
Na nitakujazia tu, nakwambia huyo ndio kumchukua.
Nenda. Huyo.
Huyo mdogo wangu mimi.
Huyo umbea tu.
Huyo mdogo, umbea kazi gani?
Nimemshinda huyo.
Yaani nakwambia hivi huyo na nitaja kumfuata, subiria uone.
Nenda.
Mwanaume una nini?
Nakuja mimi.
Njoo. Njoo nikung'ute.
Wewe. Wewe.
Wewe.
Wewe.
Uone.
Toka huko.
Mpumbavu wewe.
Wewe.
Nitauchukua mwenyewe.
Wewe. Yo!
Yaani wewe nitaukomesha.
Yamekukuta mambo.
Na si mdogo nkalogwa, si kafanya nini simuelewi.
Mbele hujulikani, nyuma hujulikani.
Oya, endelea mwanangu, mchezo upo kwako faster.
Wewe vipi, mbona angalia sana? Cheza babu.
Ila Queen upo faster, mbona unaruka mchezo mwanangu? Huyu kashapita. Sister, twende.
Cheza Queen vipi?
Oya, mi kadi hapo, mnaelewa hilo?
Maliza basi. Dada cheza mavi hapo basi.
Wewe mbona unaniforce mimi babu? Mbona unaniforce?
Toa mavi chapu mwanangu hapa tuendelee.
Afu mimi nashindwa kuelewa, mnajua wanangu. Naona mnamkodolea kodolea sana vipi?
Ila kumbuka. Sister na wewe kama hujui bana.
Zuna wewe, tupo kwenye karata babu.
Ndio kimechowaleta hapa.
Tufanye kazi mwanangu.
Taratibu sasa hivi hapa.
Basi poa,
Chezeni basi.
Usiogope
ameisha, cheza basi.
Nani anacheza sasa hivi?
mwanangu. Usiogope.
Cheza wewe mwenyewe. Cheza hapo sister. Na mwakubana au sio? Baridi yani.
Ba mchungaji.
Naam.
Karibu sana.
Asante.
Karibu kae ba mchungaji. Karibu hapa.
Wenyeji wapo kweli?
Wapo ndani, wewe karibu tu kae. Mdogo wangu. Abe. Njoo.
Nani huyo? Tulia. Amerudi tena.
Sasa mdogo.
Mdogo wangu gani? Kia kutoka kule. Alafu wewe, kwa nini usikiagi? Wewe kidogo kibeka.
Amani ya Bwana iwe nawe.
Nawe pia.
Na panga lo mkononi.
Wote tena masuala yako.
Au usinyoshe panga.
Mtumishi wa Mungu, ninaomba tuweke panga chini.
Mchungaji, mimi nakuheshimu wewe. Ila huyu nishamwambia kwenye nyumba asikanyage tena.
Kwa sababu kuna mdogo wangu yani nitakuja na nitaendelea kuja kama nitakuja.
Mchungaji, mimi nakuheshimu wewe. Shika ile panga. Na usitoke nje, kaa ndani.
Toka nje mdogo wangu. Huyu anataka kukua kwanza nitoka nje hapa mtoto akuombee.
Ehe, nakusikiliza.
Ni muda wa kukombolewa. Ili jambo unaweza ukaliona katika macho ya kiubinadamu, ukaona kwamba hali unayoifanya, maghadhabiko unayoonyesha mbele ya mke wako, fedhea unayoonyesha mbele ya mke wako kwamba ni kitu cha kawaida. Lakini hii ni misingi ya kusema kwamba tunakuwa na uficho na uzibe katika macho ya kiroho.
Sikia mchungaji, nikwambie kitu kimoja.
Unaweza ukaliona kwamba ni jambo la kawaida, lakini mke wako anateseka sana.
Sikia nikwambie mchungaji. Nasema hivi, mchungaji, mimi nimekuelewa vizuri sana. Hapa ndani hakuna mgonjwa na hakuna mwenye matatizo.
In the name of Jesus. Mtumishi wa Mungu, unatakiwa uwe wazi katika maisha yako, uwe wazi mbele ya mke wako, uwe wazi mbele ya mke wako. Ulitambua kwamba wewe unachokitenda, ulichokitengeneza ni giza katika maisha yako, ni giza katika ndoa yako, ni mwiba katika ndoa yako. Umepata mke mzuri ambaye anatii, anakusikiliza, lakini wewe umeweza kuleta uzibe katika maisha yako.
Mwambie.
In the name of Jesus, ninaomba uweke ili jambo wazi. Mtumishi wa Mungu, Ninaona una nyumba ya pili.
Eh?